Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Fred VUNJABEI, mwanaume ambaye anahusishwa kuwa na mahusiano na HAMISA Mobetto, japokuwa hivi karibuni yamekuwa hayaongelewi sana, japokuwa juzi pia walionekana wakiwa pamoja kwenye shughuli na Mwijaku akawa anawaambia wajikumbatie. Fred VUNJABEI bana ni kijana ambaye ana mafanikio makubwa sana, ni kijana ambaye amefanikiwa katika maisha yake, na leo kidogo ameamua kushare jinsi gani yeye mpaka kafanikiwa. Ameweza kuandika caption ndefu sana kwenye page yake ya Instagram na akijaribu kuelezea ni hatua gani uzichukue uweze kufanikiwa, ni nini ufanye ili uweze kuwa na maisha ambayo unayataka. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika, amepost picha yake moja safi tu na kaja kaandika ujumbe mrefu sana, na title inasema kwamba acha lifti, panda ngazi. Katika maisha yako usipende lifti ila panda ngazi. Maanake kama unapanda gorofa basi usipende kutumia lifti ila tembea we mwenyewe kwa kutumia ngazi. Sasa akaendelea kuandika kwamba mara nyingi mafanikio hayakufuati, ni vyema ukayafuata. Mara nyingi mafanikio hayakufuati, ni vyema ukayafuata. Unasubiri lifti muda mrefu, kumbe kuna watu wameizuia wanapiga picha. Kuna mwanazuoni mmoja alisema wakifunga mlango jaribu dirisha. Ni vyema ukapanda ngazi hata kama ni vigumu. Nothing worse having comes either. Basi kwamba watu wengi huamini mafanikio yao yapo kwa mtu fulani. Unasubiri miaka mingi huzioni dalili njema. Wengine huamini kupitia biashara fulani na ni muda haikupi matunda. Wengine huamini hawezi kujiajiri, anang'ang'ania ajira ambayo haimlipi miaka yote, anachelewa kufanya maamuzi. Panda ngazi, acha kusubiri lifti. Ujumbe mzito sana. Kina kusema kwamba subira yavuta heri, lakini ngoja ngoja yaumiza matumbo. Jiwekee ukomo wa kusubiri, tafuta njia nyingine ya kupita ili ufike na ufikie mafanikio yako kwa haraka. Kuna uwezekano njia aliyopangia Mungu sio hiyo unayolazimishia wewe kupitia. Get out of the box. Mimi binafsi ajira haikuwa njia yangu, niliamua kubadili na kuacha kazi serikalini, japokuwa ilikuwa ni ngumu ila nilitake risk, sio risk tu bali calculated one. The higher risk the higher the return. Ni Fred VUNJABEI ameongea mwaka huu 2022. Kwa anakuambia kwamba sometimes watu wengi waamini mafanikio yao yapo kwa mtu fulani na unasubiri miaka mingi na huzioni dalili njema. Wengine waamini kupitia biashara fulani, lakini unashangaa haufanikiwi. Mara nyingi usitake kusubiri riziki bali ifate huko huko. Mwijaku akaja hapa, alikuwa mtu wa kwanza kabisa akaja akamsifia na kusema kwamba sasa leo naweza kusema ume add value on social media. Leo kidogo umeandika kitu ambacho kimeongeza thamani kwenye mitandao ya kijamii. Baba Levo yeye akaja akacheka tu hapa. Baba Levo yeye akacheka tu. Frank Knows mshikaji wake huyu akasema kwamba uandike tu kitabu sasa, uandike kitabu tu mzee baba, maana kwa madini hayo yanafaa kuandikwa kwenye kitabu na sio yabaki tu hivi kwenye mitandao ya kijamii. Fred akamwambia kwamba tatizo hamnunui, hata nikiandika hamnunui. Huyo akasema kwamba sometimes mafanikio yenyewe hata ukiyafata huwa yana mtindo wa kukwepa. Akasema konki and more message, no gain without pains. Usiogope kuchukua hatua na maamuzi magumu hata kama njia yenyewe haipitiki. Kujaribu ni bora kuliko kutothubutu kabisa. Wenye mafanikio makubwa katika maisha yake alijaribu, walijaribu na uthubutu sio. So never give up anytime. Haijalishi unapitia katika wakati gani, mazingira gani, lakini ujumbe huu nimeupenda sana. Ujumbe mzuri sana Fred VUNJABEI, na Mungu akuongoze. Wasikama haya mafaili ungekuwa unatolea kila siku, nadhani tungekuwa tumeshafika mbali sana. Wasema upo kwenye biashara long time, vipi ukiwa unafanya biashara mazingira ambayo yanachuma ulete au unapambana nayo? Unapambana nayo kivipi? Unasema kwamba haya ndo maandiko safi yenye kutujenga vijana wenye ndoto za mafanikio makubwa kama yako. Mara nyingi msaada wa pesa hauna maana, bali kujuzana njia ni jambo jema sana kuliko kunipa pesa.
Huyu anasema kwamba hapo tu Mr. Champion na kukubali, natamani ni watagi watu ambao baba zao waajiliwa halafu wanalinga wakati wanazidi hata mimi na wazidi hata mimi mimi sijaajiliwa. Ndoto ya kuajiliwa kiukweli inakuficha na kukufanya uwe tegemezi, lakini mzee baba hapo umenifungua akili mara mbili. Wasa Mkinga mwenye hekima zake mjini, na tunajifunza vingi kupitia kwako, na ipo siku tutatoa ushuhuda mahali hata kama wewe hautokuwepo. Hiyo ni sehemu ya maisha, unajifunza mambo mengi sana. Au hiyo ni good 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 ulichokiandika. Wasema nimependa hapo kwenye calculated risk, tuzingatie hapo wajomba, maana amejiajiri na kujiajiri huyo, ole wake, sote tujiajiri, mbona itakuwa shida. Wasema bonge la message, na mimi nitaacha ajira one day cause hailipi. Imagine unasoma na hauna hata baiskeli, na kuna ambao hata darasa moja hawana, ila wana drive Rolls Royce kina Diamond Platnumz. Kwamba wanasoma mpaka vyuo lakini hauna hata baiskeli, ila kuna wengine ambao wameishia huku chini wana drive Rolls Royce kama kina Simba. Diamond Platnumz elimu yake ni form 4, lakini alitumia akili sana kuweza kuchakata kichwa chake, nifanye nini? Kama ni kwenda kwenye mziki, basi niwe mwanamziki wa aina gani? Kama ni wanamziki wapo wengi sana, je, mimi nakuwa waaje ili niweze kupata faida? Na akakaa akachakata kichwa chake vizuri, na leo hii tunamuona ni msanii bora. Kwa hiyo sometimes kila kitu Diamond alishawahi kusema kwamba kila kitu ambacho unakifanya ukifanya kwa ubora zaidi utapata mafanikio. Kila kitu unachokifanya ukifanya kwa weledi zaidi utapata mafanikio. Sio unataka mimi niwe msanii alafu unajua kuna wasanii, unakuwaje tofauti na wasanii wengine? Unajiwekaje tofauti na wasanii wengine ili wewe uweze kufuatiliwa zaidi kuliko wengine? Hicho ndo kitu ambacho utakuja win situation hiyo ya mziki. Huyu anasema kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Lakini huyu anasema kwamba nimependa mno, tunasubiri lift, kumbe watu wanapiga picha jamani. Okay, wanasema kwamba asante kwa ujumbe mzuri sana bro. Anasema bro, umenena kabisa. Tatizo booster mjomba, una nia na maarifa lakini hauna wa kukushika mkono, ndo shida inaanzia hapo. Hilo tu ndo changamoto mzee baba. Lakini kwa ujumbe wako ni mzuri sana. Wewe sijui una maoni gani? Weka mtoka hapo chini step nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini usisahau kulike na comment ili kuendelea kuwa nasi mwanafamilia wa Together Online. Ciao.